Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa alihi wa sahbihi ajmain. Hii hadithi ya leo ni hadithi iliyopokewa na An-Nu'man bin Bashir, innal halala bayyinun wa innal harama bayyin. Na jana au katika muhadhara uliopita na au kulikuwa na hadithi inna Allaha tayyibun la yaqbalu illa tayyiban, ambao tukaeleza umuhimu wa ikhlas katika ibada, umuhimu wa chakula kiwe halali wa chakula na kadhalika. Kisha tukaeleza katika hadithi nyingine iliyopita, hadithi ya qadar, ambayo kwamba ya uumbaji wa mwanadamu katika tumbo na vile qadar, yani kukadiriwa matendo yake mpaka kufa kwake. Na hapa hadithi ya leo inafungamana na hizo hadithi zilizopita kwa namna hii au kwa namna nyingine, lakini pia hadithi zote ni katika hadithi ambazo zahesabiwa ni katika usulul Islam au ni katika min jawami al-kalim, yani katika hadithi ambazo kwamba zimetajwa na wanazuoni kuwa ni hadithi zinakusanya maana mengi na zinaingia katika milango mingi ya dini ya Kiislamu. Na sasa hii an Abdillahi, hii hadithi ambayo ya sasa innal halala bayyinun wa innal harama bayyin, inaeleza mambo ya halali na mambo ya haramu. Lakini mwanzo tuanze na ile hadithi yenyewe yasemaje. An Abdillahi an-Nu'man bin Bashir. An-Nu'man bin Bashir amepokewa na Nu'man bin Bashir, ni jina lake Nu'man ibn Bashir, mmoja katika masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yeye na babake Bashir walikuwa ni masahaba, ndio tukasema hapa radhiallahu anhuma. Na yeye lakabu yake ni Abu Abdullah. Abu Abdullah yani Arabu, na hasa wakati huo walikuwa mtu akiwa na jina huwa kuna na kunia. Kunia ni kuitwa kama kusema mama fulani au baba fulani. Sasa yeye akiitwa Abu Abdullah, na huenda kwa qala, asema huya Nu'man bin Bashir, mmoja katika masahaba watukufu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul, nilimsikia Mtume sallallahu alaihi wasallam akisema nini? Innal halala bayyinun wa innal harama bayyinun, halali iko wazi na haramu. Innal halala bayyinun wa innal harama bayyin wa bainahuma umurun mushtabihatun, na baina yani halali iko wazi na haramu iko wazi, au iko au halali imebainika na haramu imebainika pia, kwa sharia ilibainisha ndio kabainika. Wa bainahuma, na baina ya halali na haramu, umuru mushtabihatun, kuna mambo ambayo kwamba hayakubainika, yani yana shubha, yamedanganyika, yani hatujui tuyatie katika upande wa halali au upande wa haramu, ndio maana yake, au haijulikani ni halali au ni haramu, uharamu wake hauko wazi au halali wake hauko wazi, na tutasherehi. Sasa ni kuisoma hii hadithi kijumla. La ya'lamuhunna kathirun minan nas, wengi wa watu hawajui hizo shubuhat ya mushtabihati, watu hawazijui. Faman ittaqa shubuhati faqad istabraa lidinihi wa irdihi, basi mtu mwenye kujiepusha na shubuhati, mtu huyo istabraa lidinihi wa irdihi, atakuwa amehifadhi dini yake, atakuwa amehifadhi pia heshima yake. Waman waqaa fi shubuhati, na yoyote ambao kwamba anaingia kwenye shubuhati, kwenye mambo ya udanganyifu, mambo ambayo kwamba hayako wazi, waqaa fil haram, ataingia kwenye haramu. Kisha akapiga mfano, karai yar'a haula alhima, ni kama mchungaji anaichunga wanyama, haula alhima, karibu ya mipaka.
Mipaka ya shamba la mtu mwingine, mipaka ya eneo la mtu mwingine ambao kwamba yeye haruhusiwi kulisha wanyama wake sehemu ile. Yushiku an yaqa fihi, yani hukaribia, yani huwezekana an yartaa fihi, na yeye akalisha wanyama wake kule ndani. Maanake yushiku ni kitu ambacho kwamba chawezekana kupatikana. Sasa na lengo na ile hadithi ni kwa mtu ajiepushe na shubuhat, ajiepushe na kukaa kwenye mipaka, ufahamu? Yushiku an yaqa fihi. Na huu ni mfano taban Mtume sallallahu alayhi wasallam ameupiga. Ala wa inna likulli malikin hima, kwa hakika kila utawala una mipaka huweka. Hiyo kila mahala utakuta kuna mipaka imewekwa, mipaka hii hufai kupita mipaka Ala wa inna himallahi maharimuhu, mipaka ya Mwenyezi Mungu ni ile zitu ambazo yeye ameziharamisha, ndio mipaka yake, haifai kukeukwa ile mipaka, haifai kurukwa, haifai kupitwa. Naam. Ala wa inna fil jasadi mudgha, jua utanabahi, fil jasadi mudgha, yani kuna nofu la nyama ndani ya mwili au kuna kiungo ndani ya mwili. Idha salahat, kile kiungo kikiwa chema, kikiwa kizuri, kikiwa sawa, salaha aljasadu kullu, mwili mzima huwa sawa, yani huwa mzuri. Wa idha fasadat, kikiharibika kiungo hiko, fasada aljasadu kullu, yani mwili mzima huharibika. Ala wa hiya alqalb, na kiungo chenyewe ni qalbi, au nofu lenyewe la nyama ni qalb, ambao ni moyo. Rawahu al-Bukhari wa Muslim. Hadithi hii imepokewa na Bukhari na imepokewa na Muslim. Sasa hii ni hadithi. Sasa turudie tena hii hadithi, ni daraja yake. Huyu asema hadha alhadithu sahihu muttafaqun ala sihhatihi min riwayati ash-Sha'bi an an-Nu'man bin Bashir. Hadithi hii ni sahihi na usahihi wake umekubaliwa na Bukhari na Muslim, yani umetajwa katika Bukhari na Muslim kwa sababu hadithi hii iko kwenye Bukhari na kwenye Muslim pia. Min riwayati Sha'bi an Nu'man bin Bashir, katika riwaya ya Sha'bi kumpokea Nu'man bin Bashir. Wa fi alfadhihi ba'dhu ziyadati wan naqs, na katika matamshi ya kuna kuzidi na kupungua, wal maana wahid, na maana mamoja. Riwaya yani kama mnavyojua katika hizi riwaya ni kama riwaya zote za habari na nini, saa ingine utakuta yani chombo hiki cha habari hueleza hivi, mwingine akaeleza kitu kama kile kwa namna nyingine, ule kaeleza kwa namna nyingine. Na hawa na hadithi hii Nu'man bin Bashir amesimulia, Sha'bi akasikia na namna hiyo akamsimulia mtu mwingine. Sasa pengine katika vitabu zingine utakuta mahali pa wao kuna fai, pengine neno hili badali yake kuna neno hili, na hiyo haibadilishi ile hadithi wala haiambiwi hii hadithi ina mgongano. Mathalan kuna hadithi ya Ibn Umar, kuna hadithi ya Ammar bin Yasir, Jabir bin Abdullah, Ibn Mas'ud, Ibn Abbas, wote wamepokea hadithi kama hii, lakini hadithi ambayo ni sahihi zaidi, yani kulingana na sanadi yake, ni hii hadithi ambayo kwamba ya riwaya ya An-Nu'man bin Bashir, ambayo kwamba sisi ndio ambayo kwamba tumeisoma. Sasa tuzungumze kuhusu hadithi yenyewe kwa tafsiri. Tuingie kwenye neno la kwanza, alhalalu bayinun, inna alhalala bayinun wa inna alharama bayin. Inna alhalala bayinun wa inna alharama bayin. Halali iko wazi na haramu iko wazi. Namna gani kitu huwa wazi?
Kitu huwa ni wazi, halali ni wazi, ni kwa kuwa ajmaa alayhi alulama, kwa kuwa hii ni halali. Na ijma'i mara nyingi huwa imetegemea na nusus za Qur'ani na hadithi. Sasa hiyo hujulikana kwa kuwa hii ni halali, na pia kuna ijmaa ya kitu fulani kwa kuwa ni haramu, na hakuna ubishi kuhusu kitu kama kile. Sasa hujulikana kwa namna hiyo. Na ijmaa maanao ni maoni ya wanazuoni wote wanaotegemewa, na huwa ndio ijmaa hupatikana namna hiyo. Na ijmaa ni haisimami peke yake, maanake haiwezekani watu wakusanyike wote wawe na maoni fulani kwa hili kadhaa, isipokuwa kuna dalili. Lakini kwa nini basi tusiseme ni dalili? Lakini dalili sangine huwa kuna tofauti ya maoni katika ile dalili yenyewe kuhusu tafsiri ya ile. Sasa ijmaa, sasa ikiwa kuna mkusanyiko wanazuoni kuwa hii maana yake ni kadhaa, au hii ni halali na au hii ni haramu, basi kulingana na mkusanyiko huo wa maoni, sasa ile kitu kinajulikana ni halali wazi na kile huwa ni haramu wazi. Yani zitu zingine taban ni katika Qur'ani, na taban na kila kitu kilithubutu kwenye Qur'ani na hakuna tawili, bila shaka huwa ijmaa iko, lakini tunaweza kusema kitu chochote kilithubutu kwenye Qur'ani, na sio tu lafudhi yake, lakini na maana yake imekubalika. Maanake yaweza kuwa jambo limetajwa ndani ya Qur'ani, lakini wanazuoni wakatofautiana kuhusu kulifasiri lile. Sasa ikawa kuna hukumu mbili kulingana na tafsiri ya neno lile lile lililoko ndani ya Qur'ani. Lakini tunakusudia hapa ni kwa kitu kimetajwa kwenye Qur'ani kwa wazi, kwa namna kuwa hakihitaji tafsiri. Sasa hiyo itakuwa ni halali, basi itakuwa ni halali. Wa innal haram, sasa itakuwa ni bayin. Na pia ikija kwenye sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, sunna mutawatira au sunna sahiha walam yuarad bimithlihi, yani hiyo hadithi ikawa hadithi iko na kuna hadithi nyingine ambayo kwamba ni yenye nguvu kama hiyo yenye kuipinga ile hadithi. Kwa mfano ikawa sasa ndio itapatikana shubha hapo, sasa ile huwa ile imekuwa ni bayin. Sasa bayin huwa ni kitu kimethubutu kwenye Qur'ani kwa wazi, kitu kimethubutu kwenye hadithi kwa wazi, au ni kitu ambacho kwamba kwa ijmaa. Na sisi ijmaa tumeweka kando kwa sababu ile mustanadhi ya ijmaa yawezekana ikakama imetajwa, yawezekana isitajwe. Maanake watu wakitaja hutaja ni ijmaa, lakini pengine huwa hawataji ile mategemeo ya ijmaa yao ni kitu gani. Lakini lazima ni haiwezekani, wanazuoni wasema haiwezekani kuwa na ijmaa ala ghairi mustanad, ambao kwamba bila mustanad watu hawezi kukubaliana, lazima kutakuwa na utata, kutakuwa na tofauti ya maoni na kadhalika. Sasa maana yake kama tulivyosema ni halali ambayo kwamba haina shubha. Halali isiokuwa na shubha ndio bayin, na haram pure, yani pure haram ambayo kwamba haina shubha pia, hiyo itakuwa ndio halali bayin na haramu bayin. Na baina wa bainahuma umurun mushtabihatun la ya'lamuhunna kathirun minan nas, kuna zitu ambazo kwamba zina udanganyifu au zimeshtabihiana, zimedangamanikana kwa watu, yani la ya'lamuhunna. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema wa bainahu umuru mushtabihat, yani je, hii ni upande wa halali au ni upande wa haramu? Ndio maana mushtabihat. Naam, ndio yani la ya'lamuhunna kathirun minan nas. Sasa ni kuonesha kwa kuwa kuna zitu ambazo kwamba ni halali wazi na kuna zitu ni haramu wazi na kuna zitu pengine ambazo kwamba haziko wazi. Sasa hii ndio kismu thalith. Na hii kitu ambacho kwamba haziko wazi, hapa kuna qaid katika hii hadithi Kuna qaid ambapo kwamba qaid imewekwa hapa, la ya'lamuhunna kathiru minan nas, wengi wa watu hawaelewi ni haramu au ni halali, ndio maana yake. Na ikiwa ni namna hiyo, na kusema la ya'lamuhunna kathiru minan nasi ni kuonesha kwa kuwa wengine baadhuhum yaarifuna, kwa wao ni halali au ni haramu. Yani sasa kule kutojua kwa kuwa ni katika halali au ni haramu, watu wengi hawajui, lakini kuna wengine wanajua. Yani la fabidhalika la ya'lamuhunna kathiru min. Sasa hatuwezi kusema kuwa kuna kitu ambao kwamba la ya'lamuhunna jami'u nnas, yani kwa kuwa ni halali au ni haramu, yani hakuna watu wote hawajui. La, lazima kuna watu wajua, kuna watu wajua kwa kuwa hii ni halali au ni haramu, lakini kuna wengine waona vingine au wengine ni mushtabaha alaihim. Kwa sababu hiyo sasa ile shubha haiwi ni shubha kwa mtu yoyote. Mtu ambaye kwamba ni alim, mtu ambaye ni mujtahid, ni addahu ijtihaduhu, kwa kuwa hii ndio haki, basi kwake yeye hadhihi laysa shubha, kwake yeye si shubha, kwake yeye hadha ni bayin, kwake yeye ni bayin. Lakini shubha huwa ni kwa mtu mwingine ambao kwamba pengine ile dalili aliyoitukulia yule pengine kwake yeye haikumdhihirikia. Kwa sababu hiyo fabidhalika ile la ya'lamuhunna kathiru minan nasi yafasiriwa namna hiyo, kuwa sio kila kitu ni shubha kwa kila mtu, yaweza kuwa ni shubha kwa baadhi ya watu kula ya hukumu ya kitu. Na mtu yoyote ambaye kwamba ni mwanachuoni na ni mtu ambaye kwamba ni mujtahid na addahu ijtihadu binaan ala adilla ambao kwamba zinazokubalika, akasema hii ni halali au ni haramu, basi itakuwa ni namna hiyo yani. Wa ama arrasikhuna fil ilmi, huyo bwana asema fala yashtabihu alaihim dhalika wa ya'lamuna min ayi alqismaini hiya, wajua hii ni halali au ni haramu, wale arrasikhina fil ilmi. Fa amma alhalalu almahdhu, yani kuna halali pengine mifano kitu gani ya halal ambapo kwamba ni halali wazi, ambapo kwamba haina shubha kuwa ni halali. Tuseme kama makulima, yani bazi, matunda mathalan, makulima yani nafaka zile ambao tunakula, ile ni bahimatul an'am, wale ambao kwamba waliwa wanyama hoa, shurubul ashriba at-tayyiba, maji ya kawaida au maji ya ambayo kwamba ya tamu au zote ya uhamidhi ambayo kwamba ya kawaida yani, na pia kuvaa vazi, kutumia vitu ambazo kwamba hazina shubha kama pamba, kama sufi, kama nywele na mfano wake. Na hapa tunataka tufahamu ile shubha saa ingine haiji kwa kile kitu chenyewe. Sasa mathala ng'ombe, tutasema ni hii ng'ombe ni halali wazi, kwa sababu imetajwa ndani ya Qur'ani, yani imetajwa wale an'am kwa kuwa ni halali wale, na mbuzi, kondoo na mfano wake ni zitu ambazo kwamba zimetajwa wazi. Lakini saa ingine uharamu unakuja katika mutaallakati wa ile ng'ombe pengine. Sasa hu ng'ombe mitindwa au hakutindwa, baadhi ya masharti ya ile nyama ya ng'ombe kuliwa. Sasa saa ingine huweza kuwa na shubha kwa baadhi ya watu katika ile. Mathala umekwenda mahala umepewa nyama ukawa na wasiwasi kwa kuwa huu nyama pengine hakutindwa, au huu nyama amekufa, au alitindwa kwa namna ambayo sio sawa ya kutindwa. Sasa shubha yaingia katika kila mahala. Sasa hizi zitu ambazo tunasema ni halal bayin, ni halal bayin min jiha, katika upande mmoja ambao kwamba sisi tutataka kuueleza huwa ni halal bayin, lakini yaweza kuwa si halal bayin kwa min kulli jihad, katika kila nini. Naam.
Na pia yani tutasema halali ni kuoa, mfahamu, atasari, kutia vijakazi usuriani, pia kutuma mali, kuuziana bei, kwa mtu kuwa na pesa, kuwa na umiliki wa kitu kwa sababu ya amekinunua au amekirithi au amepewa bure au amekighanimu katika vita za jihadi, ambapo kwamba ni ghanima, ni kitu cha halali cha kubalika. Sasa zitu kama zile ni halal mahdh. Naam. Na kama ninavyosema, kila kitu kuna mutaalaqati zake. Sasa ukizungumza, maanake ukizungumza ng'ombe mathalan ni halali, ni halali idha intafat, yani idha stawfat jamia ash-shurut, yani ya uhalali. Yani ni ng'ombe kama umemtinda ni wewe, ni wako ule ng'ombe ala kula. Na ikiwa ametinda mtu mwingine, ule mtinda mtu mwingine ni afaa kutinda, ni Muislamu au ni mtu ambaye kwamba Qur'ani au Uislamu umemruhusu kutinda. Na ikiwa ni Muislamu pengine ametindaje, ametinda namna gani na kadhalika, zitu kama hizo nataka zangaliwe. Sasa kitu ambacho kwamba tunasema ni halal ma halalul mahdh, yaweza kuwa kuna kitu kingine nyuma yake. Wal haramu al mahdh ni kama kula uyusi, kula mfu. Mtu mfu ni binafsi al-Qur'an, kama kula nyama ya nguruwe, kunywa khamri, yani shurbu al-khamr, kunywa pombe, kuoana na watu ambao kwamba ni maharim, mtu kumwoa ukhti yake, mtu kumwoa amati yake, mtu kumwoa mamake, au vitu kama hizo, ni zitu ambazo kwamba ni haramu mahdh, kwa sababu mansusun alaiha, imma katika Qur'ani au katika sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Katika upande wa almuharramat fi nikahi au almuharramat fi nikahi, hurrimat alaykum ummahatukum wa banatukum wa akhawatukum wa khalatukum wa ammatukum wa banatu al-akhi wa banatu al-ukhti wa ummahatukum allati arda'nakum wa akhawatukum min ar-radha'a wa ummahatu nisaikum wa rabaibukum allati fi hujurikum min nisaikum allati dakhaltum bihinna fa in lam takunu dakhaltum bihinna fala junaha alaykum. Sasa nyingine utakuta katika hizi zina kuyudi, yani naam, yani mathala mwanamke ambao waweza kumuoa lakini babako amemuoa, basi hufai tena kumuoa yule mwanamke ambao kama fahamu. Watu ambao kwamba wamekulia kwenye hijri yako, yani warabaibukum allati fi hujurikum min nisaikum allati dakhaltum bihinna, umeoa mwanamke na mwanamke ana mtoto wa kike na amekulia kwako na nini namna hiyo. Sasa yule huwa ni mtoto wako, ni rabiba ule, yani zitu kama zile. Kuna nyingine utakuta ni uharamu wa namna nyingine, lakini ni haramu bayin ile antajma'u baina al-ukhtaini, mwanamke waweza kumuoa au waweza kumuoa ndugu yake wa kike, kumuoa yeye au kumuoa ndugu yake. Kama na ndugu watano waweza kumuoa yote katika wale watano, lakini sio kumuoa mmoja kisha wale wengine huwa mshakuwa ni haramu juu yako kuwaoa ukiwa unaye ule ambao kwamba umemuoa, yani ndio antajma'u baina al-ukhtayn. Hapa imetaja al-ukhtayn, antajma'u baina al-ukhtayn kwa sababu ndio aqallu taqdiri ni ukhtain, lakini sio kwa maana yake idha kana thalathu akhawat arba akhawati min babi aula annahu la yajuzu, yani kukusanya. Na hii taban mtu kumuoa khalati yake, kumuoa amati yake, na hii nimekuja kwenye hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, yani kwa ameharimisha Mtume sallallahu alaihi wasallam kumuoa mwanamke na khalati yake na au amati yake, kwa sababu akataja illa ile ni qat'u rahim, yani na kadhalika. Sasa zitu kama hizi ambazo kwamba ziko wazi katika dini, ziko wazi katika nusus, kwa Hazifai, itakuwa hazifai, na uhalali na uharamu wake uko wazi. Damu imetajwa ndani ya Qur'ani, hurrimat alaykumul maitatu, mfu wametajwa, wadamu walahmul khinziri wama uhilla lighairi llahi bihi walmunkhaniqatu walmawqudhatu walmutaraddiyatu, hao wote mnyama kama tulivyosema ng'ombe hufaa kuliwa, lakini ule ng'ombe alioanguka mfahamu, wataradda, yani itakuwa haifai kuliwa namna hiyo yani. Wa anatiha alopigwa pembe na mwenzake hafai kuliwa. Naam. Walharamu almahdhu wa nikahu almaharim libasu alhariri lirrijali, kwa sababu kuna hadithi sarihi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kukataza kwa wanaume kuvaa hariri, hariri inayojulikana ile. Wa mithlu aliktisabi almuharram, kama riba, riba ni haramu. Naam. Na pengine kuna baadhi ya suwar za riba, je, ni riba au si riba, au sura hii ingie kwenye riba, ingie kwenye riba. Sasa haya masala mengine, lakini riba kama riba, kitu chochote ambacho kwamba utakisema ni riba kulingana na basi itakuwa ni haramu ile riba. Na kamari pia ni haramu, na thamani ya kitu ambacho haifai pia huwa ni haramu. Yani kitu chochote ambacho kwamba haifai kukiuza kitu ambacho kwamba ni haramu kukiuza, basi ni haramu kula thamani yake, maanake utakuwa umefanya hatia kwa kuuza, utakuwa na ukichukua thamani yake utakuwa umefanya hatia kuchukua ile thamani. Sasa kitu kama kile. Na wa akhdhu al-amwal al-maghsuba, yani kuchukua mali ya maghsuba ya kunyang'anywa, ya kunyang'anyia. Sasa saa ingine pengine serikali au nini huweza kumnyang'anya mtu mali yake kwa lakini wewe ukijua kwa hii ni huyu amenyang'anywa, sio kwa serikali haiwezi kuhalalisha kitu ambacho kwamba ni haramu. Na watu wengi saa ingine huingia kwenye mitego ya namna hii, pengine kwenda pengine au kupoa idhini na koti na kadhalika. Hizi koti na nini zote ni mambo za kinini tu. Yani mtu atakapime kisheria ile hukumu iliyotoka, je, ambatana na sharia au hayambatani? Ingawa wao wana uwezo wa enforcement yale ya kulazimisha ile hukumu ifuatwe, lakini hiyo haifanyi kile kitu kwa kufanya kitu kiwe haramu kama kitu ambacho kwamba ni halali, ukaharamisha kitu ambacho ni chako ukanyang'anywa kile mfahamu, au na ule alikunyang'anya akapasishiwa na serikali, akapasishiwa na mahakama, akamuuzia mtu, ule mtu akanunua na akajua kwa huyu kitu amenyang'anywa mtu mwingine fulani fulani. Na zitu ambazo kwamba serikali huconfiscate kwa sababu ya tofauti tofauti, watu kutuhumiwa na uhalifu fulani, wakaconfiscate zitu zao kisha wakadispose kwa public kuziuza. Sasa Waislamu hawafai kununua vitu kama vile, kwa hakika huwa ni makosa. Na pengine ukiwa utanunua, labda pengine ununue kwa ajili ya kufanya khairi, urudishie mwenyewe. Huyu amenyimwa, mimi nitampa kihalali. Sasa kihalali hata kisheria ya kiserikali kwa namna hiyo. Sasa na mambo ambayo kwamba yanapitika sana kwenye society yetu ni kwa yani zetu, mara nyingi watu wanafanya ulaghai au kwa sababu ya yani ufisadi ulioko katika mahakama, ufisadi ulioko kwenye polisi, zile enforcement yani agencies zile nini, utakuta mara nyingi saa nyingine yani watu wengi hunyang'anywa haki zao, kwa hakika hawawezi kuzitetea na nini. Na pia ile thamani ya kutaka haki yako, thamani ya kutaka haki yako ni huwa ni sasa zitu hizo zote huwa ni zitu ni haramu, ambapo kitu cha haramu ni haramu na kitu cha halali ni halali, na haramu ni ile kimeharamishwa na Mwenyezi Mungu, na haramu ni kimeharamishwa na Mwenyezi Mungu. Na naam. Ama kitu ambacho kwamba ni mushtaba, ni shubha, yani ni halali ni haramu, ni halali ni haramu. Kama hii ni zitu ambazo kwamba mara nyingi huwa ni kuna dalili zimegongana, au saa ingine wengine huwa Hakuna dalili ya kitu kama kile, lakini kuna dalili am. Sasa dalili am wengine wameitukua, wengine hawakuitukua na kadhalika na namna hiyo. Lakini kama ninavyosema, kama tulivyozungumza nyuma hapa, yani kitu kama kile huwa ni halali au huwa ni haramu kwa mujtahid ambao kwamba imemthibitikia kwake yeye kwa kuwa hii ni halali au hii ni haramu. Lakini kwa mtu ambao kwamba anausoma talibul ilm, pengine utaniuliza mimi hukumu ya kadhaa, wallahi wanazuoni wametofautiana, wengine wasema hivi, wengine wasema hivi, wengine wasema hivi. Sasa namna hiyo. Sasa wewe yaweza kwa wewe ni mushtabih, lakini kwa wale wanazuoni wenyewe yani wao binafsi namna hiyo. Na bila shaka ikiwa kitu kuna wengine wanasema ni halali ni haramu, taban huwa pa nafasi watu wengine kumkalidi huyu au kumkalidi huyu au kumkalidi huyu, na pengine hiyo ndio ishtiba. Sasa kwa yule mtu ambaye kwamba aona ni haramu, akimuona yule mtu mwingine afanya kitu kama kile, na atakuwa pamoja na kwa yeye atakidi ni haramu, lakini ajue hii ni shubha, yani lam yartakib haraman mahdhan, yule pengine ana njia. Kwa sababu hiyo utakuta mtu pamoja kwa yeye imemhakikishia kwa kuwa sawa ni hii, lakini kwa hakika yatasamahu maa al-akharina, kwa sababu wale walikuwa na dalili zao na dalili zao mimi yeye hakubaliani nazo. Lakini na hapa katika Jamiul Ulumi wal Hikam ametoa mifano kwa hakika ya zitu ambazo kwamba kuna tofauti, ni halali ni haramu. Akataja farasi, akataja nyumbu, akataja punda, la adri hakusudia punda milia au punda wa kawaida, na yuru na zitu kama ametaja. Wa shurbi makhtulifa fi tahrimihi min al-anbidha, yani vitu ambazo kwamba zinarowekwa na kuvundikwa. Kuna zingine ambazo kwamba kuna tofauti ya kuzinwa zile, kama kwa mfano kama kitu chaitwa nabidhi. Nabidhi ni kama juice kwa hakika, ima ni juice pengine, au tuweza kusema manake juice kuna sampuli mbili, kuna kitu ukamuliwa kisha ile ikawa ni juice, ile ikawa ndio kamuo, yani kamuo la kitu. Na kuna saa ingine kitu huowekwa hivi, watu wengine hutukua mathalan zabibu wakaziweka tu na maji zenyewe, baada ya muda utakuta hubadilika yale maji yakawa na sampuli fulani na utamu fulani, kawa sasa zile huwa hazikukamuliwa, lakini yote huwa yaweza kuitwa nabii. Sasa hii sisi ambao tuaita ni kamuo ambao kwamba ni juice, ni nabii pengine tuweza kusema. Sasa hizi nabii watu zamani walikuwa wakiweka walikizivundika, mathalan wakiliweka chombo, wakaweka tende, wakaziwata zikavunda pamoja na ile, kisha siku ya pili ikaanza kutoa povu, wakanwa. Ikinwa ile huwa kuna utamu wa tende pale na huwa kuna uladha sampuli fulani, watu hunywa. Lakini sasa kitu kama kile kikikaa hulewesha, au kitu kama hiki kikaa hulewesha, au sangine ni ngumu kutofautisha baina ya marhala ya kuwa hulewesha au na marhala mengine ambayo kwamba haileweshi, ile kiitwa nabidhi. Sasa nabidhi ni tuweza kusema ni pengine sijui tuweza kusema ni pombe, maana kusema pombe itakuwa tumesema ni haramu moja kwa moja, lakini ni au mvinyo au kitu kama kile, lakini tuweza kusema ni kamuo lilolala. Maanake juice yoyote mimi nafikiri hasa ikiwa ni pure juice, ukiiweka lazima itavunda siku ya pili, yani ikipata nini itaanza kutoa povu na nini, na baada ya muda hubadilika, yaweza kuwa shizi kabisa babu. Maanake mimi sijui matunda yote huwa namna hiyo, lakini matunda kadhaa hubadilika kama mabibo kwa mfano, kama nini, na huweza yani kulewesha kama tembo la mnazi lile, ile si ni maji ambayo ni safi hutolewa kwenye kizao cha mnazi na yani hayana shubha. Lakini sasa ikikaa mpaka siku ya pili yakaanza kuwa na povu, sangine yani yakawa yana utamu, yana ukali, yana namna hiyo. Sasa kabla ya kuwa imekuwa sasa ni shizi kabisa, Sasa ikiwa imekuwa shizi kabisa ya hiyo mazi yani sasa marahil namna hiyo. Sasa watu wengine walikuwa wakiweka kitu wakiavundika kukuchaa mpaka asubuhi wakinwa au kwa muda wa siku moja, ambao huwa limeanza kufanya povu, na lile kufanya povu ndio ule utamu ambao kwamba wao huwa wautaka ule ile. Sasa ile marhala ya kuwa na kufanya povu na kuwa ni nabidhi na kubadilika kwa khamri huwa ni marhala ambayo kwamba pengine ni dakiki kuweza kuipambanua. Sasa kwa namna hiyo, yani huyo amesema nabidhi ni hiyo, lakini sio juice, fresh juice haina matatizo, lakini ikikaa pengine twaweza kuita nabidhi hiyo, ikaanza ikakaa, sio kuwekwa kwenye frijini au kuwekwa nini, ikakaa mkao wa kawaida. Maanake ikiwekwa ndani ya friji ile mabadiliko yake huwa hayafanyiki, lakini mabadiliko hufanyika ikiwekwa kwenye hali ya mazingira ya kawaida. Na kitu ambacho kwamba kwa ufupi tuweza kuzungumza katika hii alhalalu bayin walharamu bayin wa bainahuma umuru mushtabihatun la ya'lamuhunna kathiru minan nasi, ni kwa kuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemteremshia mtume wake na akambainishia na akawabainishia wale umma wote kila wanachokihitajia katika mambo yao, katika dini yao. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wanazzalna alayka alkitaba tibyanan likulli shay'in, wanazzalna alayka alkitaba tibyanan likulli shay'in, sisi tumekuteremshia hiki kitabu ufafanuzi wa kila kitu. Na ikiwa ufafanuzi wa kila kitu, bila shaka tutakuwa uhalali na uharamu ndio hauna ufafanuzi. Kwa nini kuwe na shubha? Yani, lakini shubha kama tulivyoeleza lazima hutokea kwa sababu hizo tulizoeleza nyuma. Mujahid asema kullu shay'in umiru bihi wa nuhu anhu, kila kitu ambacho kwamba wao wameamrishwa na wamekatazwa, basi hiyo ni halalu bayin. Wale walioamrishwa ni amri, ni wajibu au ni kitu cha halali, wachokataza takuwa ni haramu, na za kila namna. Na sasa tukitoka hapa tuingia kwenye marhala mengine ya hadithi yakula faman ittaqa shubuhati faqad istabraa lidinihi wa irdihi, faman ittaqa shubuhati faqad istabraa lidinihi wa irdihi. Mwenye kujikinga na hizi zitu ambazo haziko wazi kuwa ni halali au ni haramu, basi yeye amehifadhi dini yake na amehifadhi heshima yake. Kuhifadhi heshima na kwa kuwa manake kwa ule mtu anaona kile kitu ni haramu, akikuona wewe watumia, ataona wewe watumia haramu. Sasa ukiwacha kitu kama kile, hata kama wewe huoni ni haramu, utakuwa umehifadhi heshima yako. Hiyo ni namna moja. Wa dini yake ni kwa kuwa maanake kile kitu chawezekana kwa kuwa pengine ni hani, madamu ni watu, kuna tofauti, kuna dalili tofauti, na pengine henda ikawa vile mimi mtazamo wangu ni tofauti, ule mtazamo wa hakika wa sawa ni ule mwingine. Ewa. Sasa wewe ukawata pamoja na kwa mtazamo wako nini, sasa huwa ile ndio umewata shubha. Sasa kitu chochote ambacho kina shaka, manake shubha ni kitu cha shaka, na kitu chochote ukiwa na shaka, ukiwa manake hii inafanana, hii upande huu wa hadithi unafanana na ile hadithi da ma yaribuka ila ma la yaribuka, da ma yaribuka ila ma la yaribuka, wacha kitu kinakutia shaka ufanye kitu kisokutia shaka. Sasa kitu madamu ni halali na wewe wajua iko wazi uhalali wake na ina haramu, iko wazi uharamu wake, kisha ukaenda kutafuta zitu ambazo kwamba kuna akwali, wengine wasema ni halali, wengine wasema ni haramu. Sasa wengine wanazipengee wa kusema kwa hii ni halali au ni haramu, basi huyo huwa amejitia kwenye matatizo. Kwa sababu hiyo mtu akitaka kujihifadhi dini yake, atakuhifadhi nini yake ni kuwata hiyo. Sasa ukiwata ile katika Istilahi ya sharia huwa waitwa wara. Alwarau, kuna alwarau ni kuwata kitu ambacho kwamba kina shubha, lakini hakiko wazi kwa kuwa hakifai. Sasa ile ndio wara. Yani, na wara mara nyingi huingia kwenye shubuhat na tena kuziepuka zile shubuhat, na hii inakubaliana faqad istabra lidinihi wa irdihi, mtu amehifadhi dini yake. Na sasa nikuonesha Mtume sallallahu alaihi wasallam asema kwa namna ya kutilia nguvu kwa kuwa watu wajiepushe na hii shubuhat, ingawa itakuwa si haina msukumo wa kusema ni haramu, ile shubha yenyewe ni haramu. Na kuna baadhi ya wanazuoni wanaofasiri kwa hadithi kwa ile shubha yenyewe ni haramu. Maanake ukisema shubha ni katika haramu ambapo kwamba imeharamishwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam cha shubha, sasa ni kuonesha kwa kuwa sasa imeshakuwa ni haramu sasa, yani itakuwa kuna nasu ya uharamu wa shubha, na ikiwa kuna nasu ya uharamu wa shubha itakuwa sasa ile uharamu wa shubha umekuwa ni bayin, itakuwa ni bayin. Lakini ni kuonesha kwa Mtume asihi tu, wewe ukiwa na wasiwasi ya kitu chepushe, da ma yaribuka ila ma la yaribu. Na hii si amri ya kwa kuwa lazima uwate, maanake ikiwa lazima uwate utakuwa maanake wewe kiwate kitu cha haramu na kiwate kitu ambacho kwamba kina shaka lazima, na ukitofanya hivyo utakuwa una dhambi. Na tutaeleza katika tafsiri ya hadithi ya mwisho, waman waqaa fi shubuhati waqaa fi lharam, na aqwali za wanazuoni kuhusu tafsiri ya neno kama hili. Naam. Sasa faman istaka shubuhati faqad istabraa lidinihi wa irdhihi. Na hapa inatuweka kwenye masala ya wara. Waswahili, yani mashekhe wa Kiswahili ufasiri wara ni uchamungu, lakini takwa pia ni uchamungu. Maana ya takwa pengine sio maana ya wara. Wara ina maana ya ziada, na wara ni kuwata kitu ambacho kwamba laisa bihi bas, kwa sababu ya kuogopa usije ukaingia kwenye bihi bas. Na kwenye hii mifano tutapata kueleza. Sasa wara ni kitu cha kibinafsi, yani wanazuoni wengi waona wara ni kitu cha kibinafsi, ni uzuri mtu awe na wara, ajiepushe na zitu za shubha. Kwa mfano, yani utakuta yani mtu amekuja amekuuzia kitu, sangine ukaanza kunini, huyu je, huyu auza hii amepata wapi? Pengine ameiba, pengine amefanya nini, afanya nini. Sasa ikija kitu kama kile, wewe una wasiwasi namna hiyo, ukawata namna hiyo. Lakini usiingie kwenye wasiwasi wa mwisho. Ile wasiwasi sasa huwa ni ugonjwa. Wasiwasi ni kwa kuwa kitu huna mpaka uwe na substance na ground ya kufanya ule wasiwasi. Ukiwa huna ground ya wasiwasi, basi ni wasiwasi tu. Yani kila kitu kinakuja kwake wewe unashaka nacho, unashaka nacho. Kama kitu chochote unataka ukithibitishe wewe mwenyewe kwa kiko sawa. Sasa kitu kama kile utakuwa, manake wewe huwezi kuangalia wanyama, kila mnyama kwenye kichinjio anaochinjwa, huwezi kuangalia kwa kila kuku ametindwa na nani na ametindwa vipi, kitu kama kile. Au watu wanauza zitu barabarani, yani au wanauza madukani, waweza kuanza kuiba, zaweza kuanza kunini. Lakini ukiwa una substance, yani una dalili fulani ya kuwa ya mbali ya kuonesha kwa kuwa huyu bwana ni mtu haaminiki, ni mtu kazi yake ni kadhaa, ufanya kadhaa. Sasa yewe waweza ile shubha ikawa ni wara, na wara ni kitu chatakiwa kwa hakika. Manake watu sio kwa huilia tu kitu ufanyia tu hata nini, la, angalia kitu chochote chenye wasiwasi. Na kuna hadithi nyingi za Mtume sallallahu alaihi wasallam za kuonesha Mtume sallallahu alaihi wasallam saa nyingine alikiingia nyumbani kwake akaona tu kitu hivi au kama utende, na yeye ni haramu kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kula sadaka. Sasa alikuwa na iko nyumbani kwake, na ikiwa nyumbani kwake shubha iko kwa kwani yake ni ya nyumbani, yani ni ya nini. Lakini sasa pengine kuna ihtimali, pengine ni ya sadaka, mtu amekuja amevata na nini, kitu kama hiko.
Sasa ikawa hapo kuna wasiwasi wa namna hiyo, na Mtume sallam alikuwa akiepuka kitu kama namna hiyo kwa sababu hiyo namna. Vitu vingine kwa mfano Almarwazi amepokea kumpokea Ibn Mas'ud na Salman kwa Abu Bakar as-Siddiq radhiyallahu anhu, alipokewa kuwa alikula chakula kisha akaambiwa chakula hiki ni haramu, afahamu, fastaqaahu. Ingawa sasa hii chakula cha haramu ni kuwa umeshakula wewe sasa kitu ambacho kwamba maanake moja katika zitu ambayo kwamba yani husamehewa mtu na huwa si haramu kwake ikiwa kitu hujui, yani ukiwa wajua naam, lakini ukiwa hujui, yani wewe mtu amekupa kitu nyama umekula, kumbe ni nguruwe, sasa na hujui, hulazimishwi wewe kuitapika ile nyama ya nguruwe kwa sababu ya kwa umeshakula, kwa umeshaila. Sasa ile huwa huna dhambi wewe kwa kula kitu kama kile, kwa sababu wewe hukula kuwa ni nguruwe, lakini mfano wa sasa mtu akijitapisha yeye mwenyewe kwamba kama nyama ya nguruwe ni kitu ambacho kina tatusi kwa watu Waislamu ambao kwamba wameona hii kitu haramu, ni kitu najisi na nini, hayo mambo mengine, lakini kitu huwa nini, lakini ile wara ile kutaka kusitaki mimi kwenye mwili wangu kiingie kitu ambacho kwamba hakifai. Sasa akawa kitu ambacho kwamba pia kimeingia kwa njia ya sawa, kwa njia ya shubha inayokubalika. Sasa wewe uka na hii ni ndio hapa Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, faman ittaqa shubuhati faqad istabraa lidinihi wa irdihi. Naam, faman ittaqa shubuhati faqad istabraa lidinihi wa irdihi. Naam. Mwenye kuingia kwenye shubha, faman ittaqa shubuhati faqad istabraa, wa man waqa'a fi shubuhati waqa'a fi alharam, na mwenye kuingia kwenye mambo ya shubha basi yeye huingia kwenye haramu. Yani uingia kwenye shubha utaingia kwenye haramu. Na sasa kuna wanaosema kile yani shubha ni haramu kwa sababu man waqa fi shubha waqa fi haram, lakini zaidi mfano uliopigwa baada yake ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, karai yara alhaula alhima, yaonekana kwa si hivyo, yani ule alioingia kwenye shubha kuingia kwenye haramu, kwa sababu ni ameingia, manake asema ni mtu ambaye kwamba yani hama haula alhima yushiku an yaqa fi, yani henda akaingia ndani. Ikiwa hakuna uthubutishaji kwa yeye ameingia ndani, basi yeye huwa si haramu kwake yeye, na kitu kama kile. Na masala ya wara ni masala ambayo kwamba pengine yahitajia wakati mrefu kueleza, na pengine tutaeleza kidogo, na ikiwa kuna nafasi pengine mwisho wa hadithi tutaweza kuieleza kwa urefu zaidi. Na kwa kuwa wara katika vitu vingi mtu afanya, lakini wara lazima iwe na kipimo, kitu cha kwanza. Na kitu cha pili, wara ni kitu cha kibinafsi, si kitu ambacho huwezi kumlazimisha mtu wewe. Yani kama wewe una wasiwasi ambao wa kimsingi, bwana huyu mtu ambao anauza hapa ni mwizi, henda ikawa hiki chakula anachokiuza ni cha kuiba, kwa sababu mimi sitonunua kwake, sitokula. Lakini huwezi kuambia watu ni haramu kununua kwa huyu mpaka uhakikishe kwa kile kitu ni katika hiko cha kuiba. Sasa hiyo ni nini? Na wewe hutoweza, mwanadamu hutoweza, lakini ikiwa una wasiwasi, una ground, waweza kucheki, waweza kumcheki yule mtu amepata wapi, waweza kumuuliza umepata wapi, umenunua wapi, lakini huwezi kumuuliza kila mtu ambao anauza umepata wapi, umenunua wapi, umenunua wapi, umepata wapi, ilikuwa iye, alitendwa vipi, ali nini, ambao ule mwenye masuala mengine yule ule umuulizao pia hawezi kuyajibu masuala kama hayo. Sasa zitu kama hizo zataka zifahamike na hizi ndio mambo wa idhan wa man waqa'a fi shubuhati waqa'a fi alharam, mtu anaoingia kwenye shubuhati ataingia kwenye haramu bila shaka. Manake shubha ni kitu yani fi alhaqiqa atatumia haramu.
Pengine yaweza kuwa si haramu kwa sababu ni shubha kwake yeye, lakini ataingia kwenye haramu. Mathalan, ikiwa wewe hujali kwa mathalan yani masdari ya kitu, je, ni cha halali ni cha haramu, inawezekana kile ulichotukua ikawa ni cha haramu, chawezekana kuwa ni cha halali. Sasa madamu chawezekana, sasa wewe anta taqa'u fil haram, utaingia kwenye haramu hata kama kukusudia. Kwa wewe waona ni kitu pengine ni halali, umetukua janibu mpaka yani kama wasema la yubtalu shakku bil yaqini, lakini upande mwingine wa yataka mtu alihtiyat, na wanazuoni wakubwa wakubwa na makhulafa katika riwaya tunapokea kutoka kwao ni watu ambao kwamba walikuwa na mikazo sana katika zitu za namna hii, walikuwa hawatukui tukui vitu ovyo ovyo, lakini walikuwa wakinini sana, wakiwa na hadhari sana mpaka yani ile wahakikishe kwa kuwa yani kitu chochote ambacho kina wasiwasi kitakuwa nani. Na pengine hapa naweza kusoma baadhi ya maneno ambayo kwamba huyu bwana ameyazungumza hapa. Mfano man aqdama ala ma huwa mushtabah indahu au mushtabih indahu la yadri huwa halalun au haram fa innahu la yamanu an yakuna haraman fi nafsi al-amri. Sasa mtu ambao kwamba afanya kitu ambacho kwamba yeye ana wasiwasi ni cha halali au ni cha haramu, huwa kuna ihtimali mbili. Ihtimali ya kwanza ikawa ni halali kihakika fi nafsi al-amr, au ikawa ni haramu fi nafsi al-amr. Madamu hakiwezi kitu kimoja kwa ni halali haramu, itakuwa ima ni halali au ni haramu. Lakini sasa kule kutoa wasiwasi ni wako wewe kwa ni halali au ni haramu. Kwa sababu hiyo fayusadifu alharam wa huwa la yadri annahu haram. Na sasa hii pengine ndio wale wanaofasiri wama waqa'a fi shubuhati waqa'a fi alharam, kwa namna hiyo, kwa kuwa henda akawa akaingia kwenye haramu kwa namna hiyo, sio kwa kuwa kule yani kwenyewe kule naam. Wengine watakuwa kwa kuwa katika fiqhi kuna mlango waitwa saddu dharai, kuziba yani njia, zizibo za njia za haramu, waitwa saddu dharai, na ni mlango mkubwa katika fiqhi, na mara nyingi ni kusema yani kitu fulani ni haramu na kitu fulani inapelekea kitu fulani. Sasa huo kitu fulani ni haramu kwa sababu inapelekea kwenye kitu haramu, chenyewe si haramu lakini kinapelekea kwenye haramu, na hii waita min babi saddi dharai. Naye ni kuwa ni shubha, wana wasiwasi pamoja na kuitakidi kwa kuwa hii shubha yaweza kupelekea haramu, alladhi ya'taqidu haram bitadrij wa tasam, na kitu kama kile. Yani sasa ile na ndio wamefasiri na kusema kwa kuwa wama waqaa fi shubuhati waqaa fi haram, ile shubha ni haramu kwa sababu ni njia ya kuelekea kwenye haramu, ni njia ya kuelekea kwenye haramu. Na sasa hapa kapiga mfano Mtume sallallahu alaihi wasallam kapiga mfano akasema, karai yar'a haula alhima yushiku an yaqa fihi, ni kama rai yule mwenye ni wanyama yara haula alhima, ambao kwamba apitisha ile mifugo yake pambizoni mwa mipaka ya shamba na shamba la mtu mwingine. Na bila shaka hii tasawuri hii ni tasawuri ya mipaka ambayo kwamba haina kama leo pengine mipaka huwa ni mipaka imewekwa kuta. Sasa ikiwekwa kuta huwa hata ule mnyama akitaka kuingia upande wa pili itakuwa hawezi kuingia. Sasa huwa sio mfano mzuri. Mfano unaokusudia Mtume alikuwa watu wana mashamba yao, na hii ni shamba na ile ni shamba, au ni hakim, ni khalifa ameweka hii sehemu kuanzia hapa mpaka hapa ni sehemu za Wanyama wa sadaka kwa mfano, basi wanyama wengine wasiingie upande huu. Sasa zitu kama zile. Sasa ni ule mwenye kuchunga wale wanyama wengine huwa asije akenda akaingia akenda mpaka kakurubia. Na wanyama ni wanyama, pengine wewe wajua ule mpaka, lakini pengine wanyama huwa hawajui. Sasa bila shaka na wewe utasema la, mimi nitawaangalia, nitawatazama wanyama wangu wasiingie, wasivuke mpaka, lakini pengine waweza kughafilika wakaingia kwenye mpaka. Sasa ndio hii Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema karaa yara haula alhima yushiku an yaqa fihi, ni kama ule anao nini anao mchungaji anaochunga haula alhima yushiku an yaqa fihi, yani iwezekana aingie kwenye ule mpaka. Na hii bila shaka, na hii ndio ahlul wara wafanya namna hiyo, kwa sababu madamu wewe uko mpakani kuna uwezekano wa kuingia ndani. Na yani mambo mengi, yani pengine tunaweza kusema yani kila kitu, yani mifano mingi sana ya namna hii yanaweza kupiga mifano namna. Na hapa ndio maana ya ile hadithi alhalalu bayinun walharamu bayinun bainahuma mushtabihat. Naam. Tayib, sasa shubuhat ni zitu ambao wengine husema pengine ni dharaia za na wengine husema toba shubha si haramu au si haramu wazi au ni haramu kulingana na watu wengine, si haramu na pengine si haramu kwa ule mwenye kuifanya ile, hasa kiwa kitu hakiko wazi, zitu kama zitu za halali na haramu, zitu ambao unanunua madukani, au mtu ambao kwamba pengine amekuja na pesa amekupatia na ni mtu ambao kazi yake ni ya haramu pengine, au vitu namna hiyo ambao kwamba shubha huja namna hiyo. Na waman waqa fi shubuhati au shaka an yaqa fi alharami. Naam. Na kuna yani mifano hapa ya mambo ya shubha. Asema wanazuoni wametofautiana, je, mtu afaa kumtii yani kuwatii wazazi wake kuingia katika shubha au hafai kumtii? Yani taban katika haramu haifai, haramu na halali, yani mathala haramu kitu ni haramu na ni wazi ni haramu, na mzee wako akakwambia utumie kile kitu ambacho ni haramu kama riba na mfano wake. Sasa la ta'ata li makhluqin fi ma'siyati al-khaliq. Lakini sasa akakwambia kitu chenye shubha, akakwambia ufanye, au hal utawatia kitu ambacho kwamba kina wasiwasi, ni halali ni haramu na namna hii, na pengine wewe kina shubha na umekiepuka kwa sababu ni shubha, umekiepuka kwa sababu hiki kitu kina wasiwasi. Je, yafaa wewe kumwambia yule yani mzee wako akiku nini umtii? Kuna akwali baina wanazuoni, kwa sababu hii ni dini, na wewe msimamo wako hii ni shubha, na wewe msimamo wako ni kujiepusha na shubha, na msimamo wako upendelea, yani umefuata hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, faman ittaqa shubuhati faqad istabraa lidinihi wa irdihi, yani umefanya namna hiyo. Sasa ikiwa namna hiyo, basi itakuwa hakuna yani haifai kumtii. Yani baadhi ya wanazuoni, Bashir ibn al-Harith asema haifai kumtii, na wengine husema Imamu Ahmad katika masala haya hakujibu kitu, yani kama kwamba alikuwa hana jawabu, lakini yeye maoni yake ni kwa kuwa ikiwa wewe waona haifai, basi afadhali uwakinaishe wale wazee wako, sio kwa waasi, maanake utakuwa kumwasi kwa kitu ambacho kwamba si haramu, uwakinaishe. Shubha na aqwali ulamai na Na huu mfano ambao kwamba umepigwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, karai yar'a hawla alhima yushiku an yaqa fihi wala ala wa inna hima Allahi maharimuhu, mipaka ya Mwenyezi Mungu ni ile zitu ambao kwamba yeye ameziharamisha. Sasa mataka musivuke hiyo mipaka, yani ala wa inna likulli malikin, musende karibu kwenye hiyo mipaka, na wengine ufasiri namna hiyo. Na hapa tukifasiri faqala tilka hududullahi fala taqrabuha, hii inabainisha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewekea mipaka ya halali, amewekea mipaka ya haramu, yani na wataka wasikurubie ile haramu. Ile ukisema tilka hududullahi fala taqrabuha, manake musikurubie. Na hii man hama haula alhima yushiku an yaqa fihi, manake wewe usende ukakurubia kwenye mipaka. Sasa kama ambao kwamba wengine wanaona kwa hii amri katika upande wa haramu ni kwa kuwa wewe usifikie pale mahali ambapo kwamba ni mpaka ule wewe uweko hapa, kuwe kuna kitu baina yako wewe na ule mpaka, isiwe wewe na ule mpaka tu. Sasa hiyo kwa kulingana na maono hayo itakuwa manake ile shubha itakuwa yenyewe ni haramu, itakuwa haifai. Na katika hii aya yasema Allah subhanahu wa ta'ala ameharamisha, ameweka mipaka ya haramu na amekataza waja wake kuikaribia, na akasema ni mipaka yake. Mwenyezi Mungu akasema ni mipaka yake, akasema tilka hududullahi fala taqrabuha. Wa hadha fihi bayanu annahu hadda lahum ma ahalla lahum wama harrama alayhim fala yaqrabu alharama wala ya'tadu alhalal, yani fala yaqrabu alharama, wasikaribishe haramu. Na katika aya nyingine fala ta'taduha, yani wasipite ile halali, yani maanahu tilka hududullahi fala ta'taduha, hiyo mipaka ya halali musivuke mukaingia kwenye mipaka ya haramu. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemjalia yule mtu ambaye kwamba mwenye kulisha wanyama wake au karibu ya hapo ya mipaka, huwa atangia kwenye ile mipaka. Kwa sababu hiyo mtu yoyote ambaye kwamba amepitisha ile halali na akaingia kwenye shubuhati, kwa sababu huwa amekurubia ile haramu sana na sana, itashikana, yani atashikana nayo na pengine ataingia ndani yake. Na kwa sababu hiyo ndio ikawa wanazuoni wengi na alulama na aima walikuwa wana mikazo sana katika kiwa, yani kwa kuwa lazima mtu akae mbali na haramu, na mwanadamu lazima aweke pingamizi baina yake yeye na haramu, asije mpaka kwenye mpaka wa haramu. Na imepokea hadithi ya Tirmidhi na Ibn Majah pia, Abdullah bin Yazid kumpokea Mtume sallallahu alaihi wasallam, la yablughu al-abdu an yakuna min almuttaqina hatta yadaa ma laysa bihi ba'sun hadharan mimma bihi ba'sun. Yani mtu hawezi kufikia marhala ya kuwa ni katika muttaqin mpaka aache kitu ambacho kwamba laysa bihi basu, kwa kuogopa kwa kuwa atangia kwenye mafihi basu. Sasa hizi ni zitu ambapo kwamba ni muhimu, tunataka tuzielewe na tuzifahamu. Kwa sababu hiyo na ihtiyat, na Muislamu atakaye ni muhtat kwa hakika. Sasa kila kitu ambacho kwamba kina shubha, kiwe haswa kiwe ile shubha kwake pia iko, Yani. Lakini ikiwa kwake yeye ni mujtahidi na hakuna shubha kwake yeye uhalali wa kitu, basi insha Allah tutarajia hakuna neno. Naam. Na hadithi hii yatumika sana katika saddu dharai pia kama nilivyosema. Naam, naam. Tayib, kipande kingine cha hadithi ambacho cha mwisho hiki cha pengine tutakieleza na pengine kama wakati nafikiri utaruhusu tukieleze kipande hiki ni kwa ala wa inna fil jasadi mudgha idha salahat salaha aljasadu kullu wa idha fasadat fasada aljasadu kullu ala wa hiya alqalb. Idha salahat au saluhat salaha aljasadu kullu wa idha fasadat fasada aljasadu kullu. Katika mwili kuna kiungo ambao kikitengea au kikitengenea, kikiwa safa, kikiwa sawa kiungo hiko, basi mwili mzima huwa sawa, na kikiharibika mwili mzima huharibika, na nao ni qalb. Sasa hapa attention, mwanzo munasaba wa hiki kipande na hii hadithi ya nyuma ni kitu gani? Ni kuwa harakati za mja, yani matendo yake ya katika kuepuka mambo ya haramu na kuepuka mambo ya shubha, yategemea moyo wake, yategemea moyo wake. Moyo wake ukiwa umetengea, basi bila shaka na ule mwili wake sasa kama kusema mambo ya halali na haramu na mambo ya shubuhati na mambo ya itiqau shubuhati na mambo ya kutoingiza na mambo ya yote hii yategemea moyo wa mtu. Ikiwa moyo wa mtu uko sawa na uko nini, bila shaka ule moyo utakontroli matendo yako, na kukontroli matendo yako sasa hutofanya kitu hata kama ni shubha kwa watu wengine, kwako wewe huwa si shubha kitu kama kile. Usiingie kwenye kitu cha shubha kwa sababu yataka namna hiyo. Fa hapa mimi nitasoma maneno ya hapa, asema fa in kana qalbuhu saliman laysa fihi illa mahabbatu Allahi wa mahabbatu rasuli wa mahabbatu ma yuhibbuhu Allahu wa khashyatu Allahi wa khashyatu alwuqu'i fima yakrahuhu saluhat harakatu au salahat harakatu aljawarihi kulliha. Naam. Yani asema mtu akiwa moyo wake uko umesalimika na hauna isipokuwa ni mahaba ya Mwenyezi Mungu na mahaba ya kupenda kile kitu anachokipenda Mwenyezi Mungu na kucha kile kitu ambacho kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ataka usiingie katika kitu kama kile, basi bila shaka ule moyo utakontroli activity zako na zitakuwa zako zote ni njema. Wanashaa an dhalika ijtibau almuharramati, na itatokea katika hiyo ittiqau alshubuhati hadharan min alwuqu'i fi almuharramati, yani kujiepusha na shubha ili usiingie kwenye zitu za haramu. Ama ule moyo ukiwa ni mbaya, hadha hii ndio anakwambia sasa, kama ambapo kwamba wasema mezani ya haya yote ya mambo ya shubuhati ni ule moyo wa mtu. Wa in kana alqalbu fasidan qad istawla alayhi ittiba'u alhawa wa talabu ma yuhibbuhu walau karihahu Allah, yani ikiwa ule moyo umemtawala yeye kutaka kufuata hawa na kufuata mambo anayoyapenda yeye, hata kama Mwenyezi Mungu atayakataa, basi viungo vyake vyote vinamfuata yeye kwa namna hiyo, na atafanya maasia na mushtabahati bihasabi ittiba. Sio tu utafanya shubha hapa ngine, hata hizo haramu atakuwa akizifanya, kwa sababu hakuna radi ya moyo, na moyo ni radi. Na walihadha yuqalu, kwa hivyo inasemwa alqalbu malikul a'dha'i wa baqiyatul a'dha'i junudu. Yani kuna msemo unaosema kwa moyo Ni mfalme wa viungo, yani viungo vyote vinafuata moyo. Na pengine hii itakuwa toba moyo ni moyo uko katika nini, lakini hapa inakusudiwa ni kwa kuwa ile nguvu iliyoko kwa mwanadamu ya msukumo yani. Sasa ikiwa yani taqwa Allahi iko kwake, ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu, Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema attaqwa hahuna, attaqwa hahuna, attaqwa hahuna. Akasema takwa iko hapa, takwa iko hapa, takwa iko hapa, kama alikuwa akishiria kwenye kifua chake na akishiria kwenye moyo wake. Sasa hii hapa ni kuonesha takwa, umuhimu wa takwa, na kuwa ni chombo muhimu na ni kiungo muhimu katika binadamu, na kile kiungo chenyewe chataka kutengezwa, kulelewa. Sasa kilelewa na kikawa vizuri, kikawa kizuri, basi kifuatao fuata, itakuwa ni kama yani mnyama, yani mtu mwenye mnyama ambao kwamba amefunga kamba, akimshika ule mnyama pale popote anapokwenda ule mnyama huwa akimfuata aliyoko nyuma yake. Na kama mathalan kapteni wa meli au kapteni wa mashua na kadhalika, utakuta yule mashua huenda kulingana na vile anavyoiongoza yeye. Sasa ikiwa ni kapteni mzuri, anaongoza ile mashua yake kwa njia nzuri, haitokwenda ipwewe ile mashua, haitokwenda igonge mwamba na kadhalika. Na ikiwa kuna mahala kuna mawimbi mengi na ile mashua haistahimili, hatoipitisha sehemu kama ile na kadhalika. Naam. Ndio ikasema yani moyo ndio mfalume wa viungo, na viungo vyote ni askari zake. Askari zake maana yake kuonesha ule moyo huamrisha, moyo unaamrisha. Naam. Na ala kulli hal ni moyo wenyewe wataka ufanyiwe mualaja. Naam. Wa in kana almaliku salihan kanat hadhihi aljunudu saliha wa in kana fasidan kanat junuduhu bihadhihi almushabaha. Sasa ikiwa moyo ni kama yani mfalume, sasa ni kuonesha kwa kuwa yani ule mfalume akiwa ni mharibifu, basi atapelekea zile ziungo zingine kwa waharibifu, na ikiwa ni mtengefu, na atafanya vitu zingine zitengee. Na wa kana nabiyu sallallahu alayhi wasallam yaqulu fi duaihi Allahumma inni as'aluka qalban saliman, yani mimi nakuomba unipatie moyo ambao kwamba ni salimu, nao umesalimika na afa zote na maradhi na zitu zozote za kuharibu ule moyo zimeepuka. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema akitaja siku ya Kiyama, asema yauma la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allaha biqalbin salim, moyo uliosalimika. Yaqulu yani illa ma yawma la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allah biqalbin salim, isipokuwa kwa mtu anakuja kwa qalbu salim. Naam. Na katika Musnad Ahmad amepokewa na Anas asema la yastaqimu imanu abdin hatta yastaqima qalbu, yani imani ya mtu hailingani, haiwi sawasawa mpaka moyo wake uwe sawasawa. Ewa, sasa hii ni pia ni zitu za tilia nguvu kuonesha umuhimu wa moyo. Na walmuradu biistiqamati imanihi istiqamatu amali jawari, yani istiqama ya imani, yani imani yake kuwa sawasawa ni kwa matendo yake ni matendo mazuri. Yasemekana Al-Hasan Al-Basri alimwambia mtu, inna qalbaka dawi qalbaka fa inna hajata Allahi ila al-ibadi salahu qulubihim, Yani salahu qulubihim, yani dawi qalbaka, ufanye dawa moyo wako, yani utengeze moyo wako. Fa inna hajata Allah ila alibadi salahu qulubihim, kitu anachokitaka Mwenyezi Mungu kwa waja ni ile mioyo yao iwe imetengea, iwe imekuwa safi, imekuwa mizuri, imekuwa nini, na salahu qulubihim. Na fala salaha lilqulubi hatta yastaqirra fihi ma'rifatu Allah. Naam. Sasa hizi ndizo zitu ambazo kwamba nyingi hapa huyu amezileta ili kutilia nguvu kuwa moyo ndio kitu muhimu. Naam. Na pengine tutazisoma soma baadhi ya hizi. Naam. وفي صحيح الحاكم عن عائشة رضي الله عنها عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: الشرك أخفى من دبيب الذر au min dabibi naml. Shirki ni kitu kimestamana sana kushinda dabibi naml, kushinda dabibi naml, yani kushimba, yani hatua za au sauti ya hatua za tungu mdogo. Naam. Illa alhubbu walbughdh qul in kuntum tuhibbuna Allah. Hizi zote ni aya ambazo kwamba huyu azileta ili kutilia nguvu haya maneno. Yani sasa ukisema shirku akhfa min dabibi naml ala safa fi lailati dhalma, yani tungu akiwa ni mdogo na huko kwenye jabali na kwenye usiku, kweli huwa waonekana, huwa haonekani, lakini huko nasema hii kuonesha kwa moyo saa ingine unaweza kuwa na athari pamoja na hiyo, na hiyo athari moja katika athari ya moyo mbaya ni hiyo shirki na wahali dinu asema illa alhubbu walbughdhu, kwani dini ni nini isipokuwa ni kutukia na kupenda? Dini ni kutukia na kupenda tu. Sasa dini ni alhubbu walbughdhu, kwa sababu hiyo ni muhimu sana manake alhubbu walbughdhu yatukuliwa kwa moyo na ndio dini. Naam. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah, ikiwa nyinyi mwampenda Mwenyezi Mungu basi nifuateni, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atawapenda. Naam. Kwa haya yani kuna vitu vingi ambavyo kwamba zimetajwa hapa, yani man a'ta lillahi wa manaa lillahi wa habba lillahi wa abghadha lillahi falaqad istakmala al-iman, yani mwenye kupenda kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, mwenye kutukia kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, na kupa kwa ajili ya Mwenyezi Mungu na kuzuia kwa sababu ya Mwenyezi Mungu, basi huyo amekamilika imani yake, imani yake amekamilika na kwa namna hiyo. Naam. Sasa kwa kurudia kwa ufupi, yani khulasa wa hii hadithi, na ni hadithi muhimu na ni hadithi katika Jawami'ul Kalimi za Mtume sallallahu alaihi wasallam, na ni hadithi inaingia kwenye milango mengi katika milango ya dini, na ni katika hadithi ambazo kwamba taduru haulaha alislam, yani ahkamu za Uislamu zazunguka kwenye hadithi kama hii. Ametaja halali iko wazi, na ametaja mifano ya vitu ambazo kwamba ni halali, ambazo uhalali wake umethubutu na hauna wasiwasi, na akataja pia haramu kuwa iko wazi, na akataja zitu ambazo kwamba ni za haramu na ambapo kwamba uharamu wake umethubutu, na akataja zitu ambazo kwamba zina danganyifu, na akataja mifano ya zitu ambazo kwamba zina udanganyifu, zina wasiwasi, zina shaka, zina kadhaa, na akazieleza na akaleta mifano ya zitu kama hizo.
Na hizo tulieleza kwa kuwa zina namna nyingi na zina picha nyingi, zinakuja kwa namna nyingi. Mushtabihati huwa ni kwa angle tofauti tofauti, maanake kitu chenyewe chaweza kuwa si shubha chenyewe, lakini kikawa ni shubha kwa upande fulani na upande fulani na upande fulani. Na mimi nimeeleza mifano ya zitu namna hiyo. Na kisha mushtabihat, kuna zitu ambazo kwamba zina wasiwasi na shaka kwa watu wa kawaida, na kuna zitu ambazo kwamba zina shaka na wasiwasi kwa watu ambao kwamba ni wasomi. Sasa hizo ndio huwa ni shubha kwa watu wote, lakini zile ambazo kwamba ni kwa shubha kwa watu ambao kwamba ni shubha kwa watu ambao kwamba hawaku kwa amati nasi huwa si shubha. Naam. Kitu kingine cha katika hii alhalalu bayin walharamu bayin, na kueleza kuwa hizi zitu ni watu wengi hawazijui na zatakana zijulikane. Na kisha akapiga mfano wa arrai yara haula alhima, na hii ni kitu muhimu na watu wamefasiri tofauti tofauti ile arrai haula alhima maksudiwa yake, lakini maksudiwa yake ni kwa mtu kwa kuwa asende kwenye mipaka. Maanake ikiwa wewe bwana kwambia bwana mbuzi wako waondoe kwenye mipaka, waondoe kwenye mipaka wasije wakaingia kwenye shamba langu. Yani waondoe kwenye mipaka, kwa sababu wakiwa karibu ya mipaka, maanake kumarubaka mpaka hawakuingia, lakini utaambia wana waondoe karibu ya mipaka. Sasa kwa mfano ule kasema la bwana, mimi nitawathibiti watu waingie ndani ya karibu ya mpaka, wakawa wako ule mpaka wako na mbuzi wamekaribia ule mpaka. Sasa lau itokeapo yule mnyama akapotea na akaingia, taban ule mtu atakuwa mkali sana, atakuwa mkali sana. Kwa nini atakuwa mkali sana? Kwa sababu mimi nimekwambia usikaribie, ufahamu. Sasa na hivyo hivyo pengine tuweza kusema kwa wale watu wanaosema kwa hii mipaka hizi zitu za shaka zitakaziepukwe ni kwa ni muhimu kule yani kuziepuka zile, kwa sababu ukiziepuka sasa ukiingia utakulaumiwa ni wewe. Manake kama sisi tunakwambia bwana usiingie kwenye hizi shubha. Bwana mimi sina matatizo, mimi kwenye shubha naweza kuingia tu, kwa sababu mimi sitovuka mpaka kabisa, pamoja na hizo shubha zote. Lakini sasa ukivuka mpaka utakuwa huna udhuru wewe, utakuwa huna udhuru na watu watakusimangiza. Na hadithi hii kwa hakika ni hadithi muhimu sana, na tumeieleza na imechukua muda katika kuieleza, lakini na hadithi hii ni kwa hakika yahusiana sana na hali ya mazingira ya ulimwengu yalivyo wakati huu wetu. Yani shubha zimekuwa ni nyingi, na kwa sababu ya mambo ambayo kwamba almustajaddat ni mambo mapya ambayo kwamba yamekuja katika dini, sio yamekuja katika dini, yamekuja na hakuna hukumu ya sharia katika mambo kama yale. Sasa huwa tutatafuta ile nini sharia. Sasa zitu kama zile tunataka tujue kwa kuwa tukizungumza habari ya mtu kujiepusha na mambo ya shubha, sio tu kwa kila kitu ambacho kwamba wasema kwa maanake watu karibu kitu chochote kipya kinachosemwa watu mathalan kuna mambo mengi sasa yani Waislamu ala sabili almithal, utakuta yani nidhamu zilizoko zote zilizoko si za Kiislamu. Sasa baadhi ya Waislamu wajaribu kufanya kupenetrate katika hii nidhamu na kuleta mifumo ya Kiislamu katika baadhi ya vitu, lakini kwa kuwa ile system yenyewe ni haikuwa ya Kiislamu, sangine istilahati na sampuli ya kufanya hufanana kwa namna hii au kwa namna nyingine na ile. Sasa hii huleta utata kwa watu lakini mimi nasema Kitu chochote kinachokuja, chochote kipya kinachokuja lazima kiwe na dalili, na ikiwa na dalili, maanake kwa hakika hapa Kenya na katika ulimwengu mzima kulikuwa na mambo mengi yafanyika. Mambo mathalan ya tamin, ile atamin tijari ilikuwa ni kitu ambacho kwamba wanazuoni karibu wote wasema hii kuna tamini tijari ni ghairu islami, kwa sababu kuna mambo mengi yani ambayo kwamba ya aslu al-aqdi yenyewe haikubaliki, yani mtu kulipa pesa kwa sababu ya lau ikitokea kitu kadhaa, na ikawa ni matatizo. Lakini sasa Waislamu kwa kuwa wataka ile taamini, kitu cha kwanza, na kitu cha pili mambo mengine taamini yahitajika katika sharia nyingi za kiulimwengu. Katika nchi nyingi utakuta yani insurance ni kitu cha lazima katika mambo fulani mambo fulani. Sasa hata kama mtu akasema mimi sitaki kuingia kwenye insurance, yani willingly kwa khiari yangu, lakini hulazimishwa katika mambo. Sasa leo kwa namna hii utakuta alhamdulillah, tuwashukuru, kuna watu katika ulimwengu wamejaribu, na masala ni marefu. Mara nyingi watu wakiona kuna takaful mathalan, sharikatu takaful na nini, waona hawa ni watu wametoka jana tu wamefanya sharikatu takaful na kitu kama hiki ili kukusanya pesa na namna hii. Lakini hii ni kitu kwa wanazuoni wa kisawasawa ambao kwamba wamekaa miaka ngia miaka toka wajadili jambo kama hili, wamejaribu kukua na matatizo na kujaribu kuangalia namna gani tuweza kuleta product, yani tuweza ambayo kwamba ya taamin iwe haigongani na sharia, ikiwa inaambatana na sharia, ikiwa ni compliant na sharia. Wakaja nayo wakaleta dalili, wakalinganisha katika kila sehemu na asula katika asuli za kisharia. Mambo mengine ni mambo muttafaqun alayhi, mambo mengine ni mambo ni kama katika fiqhi yetu tulionayo tangu mwanzo mpaka mwisho, ile tulionayo tunaisoma kwenye tunaisoma kwenye Almudawana ya Imam Malik, tunaisoma kwenye Almughni, tunaisoma kwenye zitabu zingine za fiqhi, ni haikusanya mambo ambayo kwamba muttafaqa alayhi na katika umma. Kuna zitu hapo hapo zamani zilikuwa kuna tofauti zitu katika muamalati tofauti, kuna tofauti na nini, lakini utakuta yani kila mmoja anakuja na dalili yake, na mtu akiwa amekinai anafuata kitu kile na chukua katika mambo ya zawaji, katika mambo ya talaka, katika mambo ya ribawiyat, katika mambo ya almuamalat biwajhin am, katika kila kitu, katika kila hata katika utekelezaji wa baadhi ya ahkam za fiqhi za tofauti tofauti, walijitahidi. Sasa leo wanazuoni wetu wamejitahidi, na katika vitu kama hizi tunataka sisi tufurahishwe na hii kazi inayofanywa na mtu yoyote akiwa yani na mathalan Islamic banking ni kitu kilikuwa hakuna. Sasa kuna watu ambao mpaka sasa wasema hakuna, hakuna, hakuna. Sasa wewe leta kitu, wewe kama wewe usema hakuna upande wetu, weka kitu kingine. Hii Islamic banks zilizoko kiwa hazifai, basi leta zako, leta mfumo wako uoneshe, lakini huwa ni maneno tu. Sasa na waona pengine, na hizi zote ni ijtihadat. Mimi sioni mimi zitu yani katika hizi bunuki Islamia na katika taamini, kulingana na usomi wangu naona kila kitu kina asili katika nyuma pia. Maanake hawa jamaa kwa sababu ya kuona kwa alalamu lislami umefuata yani Qur'ani na Sunna na tradition iliyofuatwa na maimamu wanne na maimamu Waislamu ambao kwamba wakubalika, utakuta mara nyingi hawa kitu chochote wana stand na hiyo. Sasa utakuta fiqh ni kitu muhimu ambao kwamba wale wanaokaa hayatu raqaba shar'ia wanaangalia, na sio tu hayatu raqaba shar'ia, wanakuja wanaangalia zitu kama zile, na ikiwa ni kitu hakiko sawa, wanasema, wanawaambia benki hakiko sawa.
Mfahamu. Sasa na twapendelea sisi wasomi wa Kiislamu, mtu yoyote ambaye kwamba ana shubha, ana nini katika baadhi ya mambo mapya yale, alete kitu, yani kama Muislamu, kama msomi, andike write up kitu, aandike, alete ushahidi, alete nini kama nini, na hiyo itakuwa ni maoni kwake, itakuwa ni maoni ambayo kwamba watu wengine waweza kukubali. Na hizi kama bunuki Islamia, kama hizi taaminat, na kama zitu zingi sana zimeingia sasa katika yale mambo ya stock exchange, mambo ya nini, mambo ya tofauti, mambo ya kuuza na kununua auraq malia hizi pesa na kadhalika. Utakuta watu wamezifanyia research nyingi na wakatoa njia za ambao sharia yaweza kukubali zitu kama. Lakini taban ni kitu ambacho kwamba ni qabil, hakuna mtu ambaye kwamba ni maasum, ni mtu qabil liraddi, ni mtu aangalie, asome na ajaribu na lengo iwe lengo ni kufuata Uislamu, lengo sio kupinga. Usiwe yani mtu kitabu benki za Kiislamu, hakuna benki ya Kiislamu basi namna no. Lengo ni kuleta wewe kama wewe jaribu, yani ukiwa usema hakuna, manake ima wewe si msomi, ikiwa msomi huna haki ya kusema hakuna benki za Kiislamu, na ikiwa ni msomi basi andika nukta zako nini isaidie wale wale. Mimi nafikiri ikiwa ni hayatu raqaba au wale watu ambao kwamba ni muasisina wa fikra, yani fikratu albanki alislami, jamaa ambao kwamba ni wanazuoni wakubwa wana hayati za ulimwengu katika majamia fiqhia na kadhalika, wakaa watu kama hao wao wakipata ni mzuri, watapenda. Na mimi nitaka kuwaeleza kwa kuwa jamaa hawa wanaozungumza kuhusu bunuki Islamia, kwa hakika wao wapenda maoni ya wanazuoni, lakini maoni isiwe ni kukosoa tu, maoni ya hata kama ni ukosoaji, lakini ni maoni ya kisharia yanayotegemea dalili na pia ikhtirahat, proposal. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.